Asante sana. Mondaleya Entertainment ni star moja tena hapa basi maridadi zaidi, na tunakuja kukuingilia hapa basi kwenye ruti za ma-introduction. It is the Mosh Diamond Production, One Story Pictures, Suisaka Film. Ni kwenye ruti hapa basi bila shaka paro kipindi za mwanzo mwanzo wa sinema. Na ikiwa hapa basi ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema, tunakuja kupata hapa basi jamaa fulani ambaye anataka kuretire. Jina lake ni Jean Claude Van Damme. Anataka kuretire kutoka kwenye kikosi hapa basi bila shaka pale cha US Special Agents. Dennis Rodman utampata kwenye sinema. Na kwa hivyo aliweza kufahamishwa hapa basi kibarua chake kitakuwa ni kuweza kwa hapa basi bila shaka pale kuingia kwa upande wa Croatia na kuweza hapa basi kuchukua masilaha fulani ziliweza kuibiwa na kuzirudisha kwenye kampa hapa basi la Americans kwa upande wa Croatia. Na kwa hivyo bila kupoteza wakati hapa basi akakuingilia kwenye mission yake. Aliweza kukuingilia hapa basi Brandon kufahamisha ma agent wote kwamba anakuitia hapa basi bila shaka pale Jean Claude Van Damme amepatiwa mission kule upande wa Croatia kuweza hapa basi bila shaka pale kuchukua masilaha fulani zenye zilikuwa zimeibiwa. Na kwa hivyo aliweza kukuingilia sasa Jean Claude Van Damme. Jamaa wetu Jean Claude Van Damme, title la sinema ikiwa ni Double Team. Jean Claude Van Damme alikuingilia. Masilaha zenyewe ndizo hizi zilikuwa zimeibiwa hapa basi bila shaka pale kwa kamp la Americans kule sasa bila shaka pale ukipenda upande wa Croatia. Na kwa hivyo lazima aweze kuzichukua na kuzirudisha kwenye kampa la Americans kule upande wa Croatia. Puta hapa basi pale kama hapa sababisha mlipuko. Mike Roke utampata kwa jina la Stavros. Ulolo yaye. Jamaa wetu ameshaanza maneno chiko. Alala yaye. Mashalala. Ai, ameanza kuwashambulia magaidi ambao walikuwa wameiba zile masilaha. Ni masilaha za United States of America, lakini ziko kule upande wa Croatia na zilikuwa zimeibiwa kutoka kamp la Kiamerika kule upande wa Croatia na kupelekwa kwenye kamp la magaidi. Kwa hivyo ni kibarua chake jamaa wetu Jean Claude Van Damme kuchukua hapa basi bila shaka pale zile masilaha na kisha kuzirudisha moja kwa moja hadi kwenye kampa la Kiamerika kule upande wa Croatia, huku anafuatwa videdri zaidi, anafuatwa videdri zaidi, lakini anang'ang'ana cheki, anafuatwa na vikosi vya kimagaidi kule upande wa Croatia, lakini aliweza kupita shortcut design kama hiyo, na alikuwa ameapa hapa basi akifaulu kwenye hichi kibarua hatafanya kibarua kingine. Ma Croatians wekwa kando design kama hiyo, na hapa tunaandamana na ma introduction kidogo, brother mpenzi mtazamaji. Aya, cheko maneno wa jamaa wetu Jean Claude Van Damme akachukua zile masilaha kuzubaisha hapa basi bila shaka pale ma Croatians na kuchukua zile masilaha moja kwa moja kuzipeleka hadi kwenye kamp hapa basi bila shaka pale ya Amerika kule upande wa Croatia. Jamaa wetu Jean Claude Van Damme cheki wa venye nakuja kupita hapa basi bila shaka pale ili kuzubaisha kanyanga juu, kisha akaruka dishini kama hiyo, ruka juu dishini kama hiyo, jamaa wetu Jean Claude Van Damme kisha akawacha hapa basi bila shaka pale yeye ametenganishwa hapa basi na lile gari la moshi. Ma Croatians kufika Raizo wote wakazubaa, na kisha yeye akawa ameenda amechomoka na ameishia, na hatimaye hadi akaweza kufika kwa kamp ya Amerika na kupatia na ile lori ambalo lilikuwa limebeba silaha na kuwa ameaccomplish mission. So haki ni director wa sinema kutuonyesha mwanzo kamili wa horror cinema na mwisho wa ma introduction. Hebu tuingie South of France 3 years later. Baada ya kufanya kila kibarua, aliweza hapa basi bila shaka pale kupatiwa retirement na akaenda nyumbani kupumzika. Basi aliweza kuoa. Aliweza kumwoa hapa basi manzi fulani kwa jina la Catherine. Aliweza kumwoa hapa basi manzi fulani kwa jina la Catherine, na Catherine akapata mimba na sasa wanatarajia kupata mtoto. Ala, alikuja hapa basi jamaa wetu Jean Claude Van Damme ndiye huyo washalala, huku wanacheza mchezo yenye bibi na bwana wanafaa kuwa wakicheza. Wololo yaye anampenda sana hapa basi bila shaka pale Catherine, na anapenda sana mtoto ambaye bado hajazaliwa. Washalala. Kwa hivyo alikuja kucheza, ili wazungu wanakaaga maisha mazuri design kama hii. Naona bibi na bwana wanacheza, kuna swimming pool, ulolo yai hapo upande wa nje ni kujibamba, lakini ikiwa ni kama Mugikuyu unasikia we washuka moto ngi mugunda tiga ũrimũ. Ukiamka asubuhi ati mnataka mapenzi, unasikia ati wendo nitukuria wendo, toka twende shambani. Haisuru. Lakini wazungu sasa wanakaaga maisha kama hii. Kumbe kuna.
Jamaa fulani hapa basi bila shaka paro kupenda kwa jina la Brandon. And what this is hapa basi after 3 years. Brandon alikuja kumtafuta Jean Claude Van Damme na unasikia Jean Claude Van Damme amepumzika hapa basi kwa miaka 3 hajaifanya kazi.
Never.
Jamaa wetu Jean Claude Van Damme amekuwa hapa basi amepumzika, hajakuwa kazini hapa basi kwa miaka 3, ya amekuwa basi akipolea tu na bibi yake. Mwanzo he's retired.
Sunset.
Lakini Brandon alikuja akamwambia agency inataka Jean Claude Van Damme kazini. Kisha na maana kuna jangili kwa jina la Stavros ambaye ndiye alikuwa ameiba zile masilaha zenye ambazo hapa basi bila shaka para Jean Claude Van Damme alipatiwa kibarua cha kwenda kuzirudisha kwa kampu la Kiamerika. Stavros ameanza kufanya ugaidi na mtoto mwenye ambaye anatarajiwa kudeal na Stavros hapa basi sio mwingine wala ni Jean Claude Van Damme.
Stop.
Kwa hivyo Jean Claude Van Damme lazima aweze kurudi kazini hadi aweze kumuua Stavros. Mwanzo kibarua chake hapa basi ataweza hapa basi kuretire akimuua tu Stavros, otherwise agency inamtaka kazini haraka iwezekanavyo.
You've got a Delta team prepped and waiting for you in Antwerp. Face it, Jack, you can't retire until he does.
You can't retire until he does. Who? Stavros. Utaretire tu Stavros akiretire, lakini as long as Stavros ako uhai hapa basi wewe uweze ukaretire. Hebu mtazamaji, nikupeleke moja kwa moja hadi kule upande wa Rome shasha.
Sorry.
Hapa ni upande wa Roma.
MB.
Ni pale ambapo yaaminika hapa basi Stavros ataweza kukuingilia. Kidogo hivi Brandon akaingia kwa gari. Kuingia tu kwa gari alipatana na Stavros. Sasa kushakuwa na magaidi hatari hapa duniani mtazamaji. Tushapata akina Osama bin Laden, tushapata Wanugu, tushapata Wahiti, tushapata gaidi kama vile Wasoso wa Pipeline, magaidi hatari hatari. Lakini ndugu brother mpenzi mtazamaji, sasa hili jitu kwa jina la Stavros ni tisho, limesababisha vifo za maagent wengi zaidi wakijaribu kumaliza. Na sasa alikuja akampata Brandon na akaambia Brandon, wewe ndio ulikuwa umeenda kuita Van Damme, mwambie ati nimerudi na wewe umekufa. Akawacha kombora. Kabla hapa basi bila shaka pale Brandon anachomoka kwa lile dinga likaripuka. Cheki. Ai, jangili huyu kwa sababu ya kutumwa aenda kumtafuta Van Damme ameuawa. Cheki. Kisha gaidi mwenyewe anavuta bangi huku barabarani live and direct. Wanapolisi wanamuonaga wanaanza kujikojolea. Wanapolisi wakimuona wanaanza kujisusulia kwa sababu hapa basi bila shaka pale hili jitu ni hatari kubwa. Hili jitu ishi abana machizo. Hili jitu abana machizo. Linajulikana kama vile hapa basi bila shaka pale Stavros. Hebu tuingie hapa basi upande wa Antwerp. Antwerp. Sasa Van Damme licha kuwa alikuwaga hapa basi yeye ameritaya, ilibidi aweze kurudi kazini akabidhiana na Stavros. Kwa hivyo jamaa wetu Jean Claude Van Damme hapa basi aliweza kukuingilia, na akikuingilia upande wa Stavros anakumbuka venye bibi yake alimwambia, akamwambia, wewe tumekaa miaka 3 vizuri zaidi, tulikuwa mpaka tumeamua hapa basi tupate mtoto tuendelee na maisha yetu. Mwanzo najua kuwaga kazini maisha yanakuwaga hatari, lakini sasa manze umerudi kazini. Bibi yake alipatwa na hofu zaidi. Sasa hivi Van Damme anakumbuka venye bibi yake alipatwa na hofu baada ya kupata habari kwamba na kweti jamaa wetu Jean Claude Van Damme lazima ataweza kurudi kazini. Na Jean Claude Van Damme ako ara zenye hizi na ametumwa hapa kuja kuchukua masilaha. Cheki, ametumwa ara zenye hizi kuja kuchukua masilaha. Mwanzo kuna jamaa fulani kwa jina la Dennis Rodman anafaa kumpatia masilaha, anakuwaga secret agent Dennis Rodman mwenyewe ndio huyu. Ngai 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 ngai. Sasa unasemaga ati mayuliyuli. Jamaa ako na tattoo kwa ulimi, ako na tattoo kwa jicho ndani, ako na pini kwa mkonyonyo, kwa kitovu, ako na pini kwa masikio, ako na pini kwa aso, ako na pini hapa basi kwa kifua, ako na pini kila pahali. Mpaka kwa makagari ako na pini. Midira. Mapua ako na pini, masikio ako na pini, kwa mdomo ako na pini. Jina lake kamili hapa basi ni Dennis Rodman. Huyu ni agent ambaye hapa basi bila shaka pale anapatiaga hichi kikosi cha maagency hapa basi masilaha. Alright. Alikuja kucheki kama kweli hapa basi bila shaka pale jamaa wetu Jean Claude Van Damme ni agent. Na kwa hivyo bila kupoteza wakati hapa basi akakuja kumwandaa na kumuingiza pale ambapo ataweza kupata sasa bila shaka pale ukipenda zile masilaha sasa. Why? Ala washalala anajulikana kama vile Dennis Rodman. Enyewe walikuingilia pale ambapo sasa masilaha zinawekagwa. Ni sehemu ya siri sana ya kiserikali. Masilaha zinawekagwa ara zenye wizi, masilaha ambazo hapa basi ni za kisasa za kukabiliana na materrorist, kukabiliana na magaidi na kukabiliana na watu wote wenye nia mbaya.
Hai jamaa wetu Jean Claude Van Damme tayari biashara shakaparo kupenda amesha kuingorea na masilaha ziko wara za nyama hizi, na sasa ni aweza kuchagua kati ya masilaha zenye ambazo anahitaji. Wa Jean Claude Van Damme atakuwa kwenye operation ya kujaribu kumkamata hapa basi Stavros, na hatakuwa peke yake, atakuwa pamoja yeye hapa basi na kikosi cha maagents wengine wengi zaidi. Mwanzo Stavros ni jingine na ambaye ni tisho kidogo, akaona kama ni midira inaona uko haruki yako, akaambua hii sio pete, hii ni kombola. Likawekwa kando. Kisha Van Damme akaambiwa usiguze kitu kingine chochote hapa chenye ujui ni nini. Mwanzo kila kitu ambacho kiko ara zenye hizi ni silaha. Kila kitu chenye unaona ara zenye hizi ni silaha. Jean Claude Van Damme akapatiwa masilaha. Elewa nia ya kwenda kumchekea hapa basi Dennis Rodman ni masilaha. Kisha akakuja kujiunga sasa na kikosi cha wale ma agents. Na hichi chote ni kikosi ambacho kinajiandaa kwenda kukabiliana hapa basi bila shaka paro kipenda na Stavros. Mwanzo Stavros ni jingine ambaye ni hatari kubwa. Wow. Na kwa hivyo waliendelea kujiandaa. Kuna information kwamba na kweti Stavros anakuja kupatana hapa basi yeye na bibi yake pahali fulani ambapo Stavros hataki mtu yoyote ajue, lakini kikosi hapa basi cha CIA agency kimeweza hapa basi kufanya uchunguzi na kikajua Stavros atakuwa pahali fulani. Na kwa hivyo maagents wakiwa na usaidizi wake jamaa wetu Jean Claude Van Damme walianza kujiseti na kujua standby kabisa. Zinga lingine dead zaidi. Hii inaendaga hapa basi bila shaka pale, elewa ukiwa sniper unahitaji spotter. Hii inaendaga na maspota. Bash likawekwa standby. Mission nia kikosi kiweze kumwangamiza Stavros. Stavros ni tisho, ni terrorist, ni gaidi, ni mharifu, ni jingine ambaye hatari kubwa. Alright. Na kwa hivyo waliweza kujiandaa stara kama hii hapa basi bila shaka pale ukipenda wana CIA agency, na kisha hapa basi bila shaka pale wanamtarajia na wanamtegemea jamaa wetu Jean Claude Van Damme. Mwanzo Jean Claude Van Damme ni moja kati ya maagents wa hali ya juu zaidi kwa hicho kikosi sasa bila shaka pale cha CIA agency. Bash. Pahali hapa basi penyewe ndipo hapa. Ululu yaye. Na hapa kuna Tiger. Hii Tiger ni rafiki yake Stavros. Hii Tiger ni rafiki yake Stavros, lakini hawa hawajui, but hii Tiger ni Tiger ambayo ni rafiki yake Stavros. Bash. Walikuja wakajiweka standby kabisa, nia na mission kumwangamiza Sabra Shakaparo kupenda Stavros. Ma agents wamekuja wakuwa wamejipaka design kama hii. Mwanzo yaaminika Stavros atapatana hapa basi bila shaka paro kipenda na bibi yake. Stavros ataweza kupatana hapa basi bila shaka pale na bibi yake. Kwa hivyo wako na uhakika this time round wataweza kumpata. He is wanted dead or alive. Sana sana wakimpata akiwa alive itakuwa ni furaha kwa my agency, but kama hawawezi wampata akiwa dead. Rafiki yake Stavros, venye unasikiaga ati sasa huyu ni rafiki yake DJ Afro, unasikia ati huyu anaitwa Gacathi wa Thuo, ni rafiki yake DJ Afro. Hey, sijui huyu na yeye anaitagwa Shakira, ni demu yake DJ Afro. Venye unasikiaga kitu kama hiyo. Sasa huyu Tiger ndio rafiki yake. Yaani marafiki wake ni wanyama. Kitu kama vile tiger, kitu kama vile fisi, chui, simba, ndovu, dhegere, vitu kama hizo ndizo marafiki wake Stavros. Alafu niambie ni mtu wa aina gani? Just imagine. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, just imagine. Vile unasikia ati marafiki wa DJ Afro, mtu kama Samina Rasora. Samina Rasora, unasikia ati ni rafiki. Lakini huyu jamaa badala ya marafiki wa aina hiyo, Tiger ndio rafiki yake. Mnyama, chui, marafiki wake, Wathogo, Giri, marafiki wake huyu Stavros. Kisha bibi yake akachomoka. Mtoto anakujaga kuwa amefunikwa design kama hii. Na bibi yake anakuja kuwa amejifanya ati yeye ni nurse. Cheki mtoto wake Stavros ndiye huyo. Amemletea kakitu. Sasa Van Damme kwenda kumpiga risasi, akaona hapa kuna mtoto na hawezi akaua mtoto. Uko na take him out. Lakini we kule juu kuna watu na hata kule kwingine. Sasa Tiger ikamwambia kuna watu. Unaona? Tiger ndio imemwambia. Kwa hivyo faster faster alichukua bunduki Stavros akapiga spotter risasi papo hapo. Spotter pigwa risasi. Spotter wake hapa basi Jean Claude Van Damme. Na Van Damme anashinda akaambiwa akiambiwa uua huyo mtu. Lakini hawezi akamuua juu kuna mtoto. Sasa Stavros alimwanza. My agents walianzwa. Na hili jitu unasikia ni hatari kubwa.
Nani? Hili jitu unasikia ni hatari kubwa na haliendagi peke yake. Lile jitu pia liko na magaidi wake ambao wanamwekea ulinzi, mabodyguard wake wanamwekea ulinzi wa kuwara za nyawizi, na kwa hivyo hapa kuliweza kuanguka kitanzi baina hapa basi bila shaka pale ya magaidi na wana CIA agent. Makosha kitanzi kimeanguka sasa. Mwanzo gaidi na yeye alikuwa hapa basi bila shaka pale na mabodyguard wake, bibi yake na mtoto wake ako katikati ya vita chacha. Bibi na mtoto wake Stavros katikati ya vita baina ya magaidi basi bila shaka pale na wana polisi. Huko ni kitanzi chacha. Cheki. Tiger inasema ifunguliwe ikule hawa watu hospitalini, na kuambia ndugu brother mpenzi mtazamaji, huku Van Damme na kuingilia pole pole. Mwanzo anajua hapa ni hospitalini. Stavros akaanza kumshambulia. Stavros ameapa kumwangamiza Jean Claude Van Damme. Stavros ameapa kumwangamiza Jean Claude Van Damme. Wololo yaye ameapa na amedekeria lazima atamwangamiza Jean Claude Van Damme. Huku watoto wanalia design kama hiyo, watoto wachanga, watoto wadogo wanalia. Mwanzo ni hospitalini na kumbe ni pale watoto wanawekagwa, yani kuna incubator za watoto.
His mother.
Hii sekta ya hospitali inajulikana kama vile nursery, ni pahali watoto wadogo zaidi ambao walizaliwa kwa hajafikisha hapa basi siku za kuzaliwa waga wanakuja kuwekwa. Lakini jangili ya kuara zenye wizi anadai as long as mtoto wake ameuawa, yeye ataweza kurevenge na watu watakuja kupenda. Na akaambia Van Damme, juu najua wewe ndio ulikuwa kuwa mercenary, no matter where you go I will hunt you, I have to kill you. Naye Van Damme anakuingilia pole pole tu, cheki hapa kuna mtoto Gokoneko, mulinileta wapi eri ningekaa ndani ya tumbo. Kamtoto kanakasirika, kanauliza oye, mbona nikuje huku kubaya namna hiyo? Naona tu na nasikia makelele ya marisasi. Oh, Van Damme na yeye ndiye huyo anamtaka jangili. Ruka! Anamtaka jangili. Van Damme. Ra! Van Damme anamtaka jangili. Jean Claude Van Damme. Ulolo yaye kapatana na jangili, lakini Van Damme uchunge, huyu gaidi ni hatari kubwa, huyu jangili ni wazimu. Chukua Misa inda Jean Claude Van Damme. Van Damme akacheke kona, hapa kuna mtoto patwa dondi moja, chukua ingine, jingine ni mdedri nani? Okera okera, patwa okera okera. Van Damme, ukiona mtu anapeleka Van Damme darasani kama hii, mtazamaji, jua basi hili ni jitu namba hotar kubwa. Van Damme hajaijipata kwa shida kama hii. Why? Van Damme jitu ni hatari kubwa. Stavros ni wazimu, chunga sana Jean Claude Van Damme, chunga sana Van Damme. Van Damme na gogo anataka kutoroka, lakini kidogo hivi jangili akarusha mtoto, kumbe ndani pale ambapo mtoto alipo kuna kombora. Van Damme sasa ni kuchukua ile hand grenade akairusha, kumbe hand grenade ilipata ukuta ikalipuka, kulipuka mavioo na machuma za mlango zikakuja zikapiga Van Damme kwa mgongo, lakini Van Damme hakumwachilia yule mtoto. Jean Claude Van Damme akaokoa maisha ya yule mtoto, lakini na yeye akapatwa vibaya sana kwa mgongo. Oye, hebu tukuja kupata baada ya miezi kadha wa kadha, 6 months later, Van Damme alikuwa na nafasi mzuri sana ya kumuua Stavros, lakini akahurumia mtoto wake Stavros. Kwa hivyo makosa yote ilisemekana ilisababishwa basi na Jean Claude Van Damme. Ingawaje aliumia sana, alichukuliwa na akapotea kwa hospitali baada akapotea kwa hospitali miezi 6. Kumbe Jean Claude Van Damme alichukuliwa na kikosi cha CIA agency akapelekwa pahali ambapo kunajulikana kama vile colony. Ukiwa agent uweze kufanya makosa wakupate ukiwa uhai, huwaga hawawezi wakakuua, lakini watakupeleka pale ambapo kunajulikana kama vile colony. Watu wataambiwa umekufa na ukazikwa, lakini unapelekwa kwa colony. Ukipelekwa colony, agency itakuwa inatumia akili zako, yani wewe utakuwa una advice agency through colony.
What?
Lakini pia kukaa hapa basi kwa hii colony inakuwaga ni nini? Inakuwaga ni chaguo lako. Mwanzo unakuwaga na chaguo mbili, ukae kwa colony ama ukufe. Kwa hivyo wakati Van Damme alijisikia, aliambiwa uko kwa colony, unaweza amua kukufa. Mwanzo hapa kuna hewa inatoka, hapa kuna gas itatoka ya kukuua, lakini unaweza amua kukaa kwa colony.
What? I've been told.
Chaguo ni lako, utachagua nini?
Just put your thumbprint on.
Ukiweka kidole hapa, umechagua kukaa kwa colony. 10 ukae kwa colony, ama gasi itoke ikuue. 5 4 3 2. Akachagua koroni. Jean Claude Van Damme. Mambo ilikuwa ni mawili, kukufa ama kukaa kwa koroni. Jamaa wetu Van Damme alichagua kukaa kwa koroni, lakini alikasirika. Akimagine venye aling'ang'ana mpaka akaokoa maisha ya watoto, lakini sasa agency imeona yeye ndiye alisababisha hasara yote yenye iliweza kusababika. Mwanzo alikuwa na nafasi mzuri zaidi ya kumuua Stavros, akakosa kumuua Stavros na akasababisha maafa makubwa. Sasa yeye ni mfungwa hapa kwa koroni, atakuwa anakaa maisha mazuri, lakini hata waichomoka. Alikuja kupata jamaa mwingine hapa basi kwa jina Goldsmith, Alex Goldsmith.
Smile.
You were killed 6 years ago.
Uliuawa miaka 6 iliyopita. Lakini Goldsmith akamwambia, sikiza, sikukufa, niliumia nikachukuliwa nilikuwa hali mahututi kama wewe, mkaambiwa nimekufa. Hata wewe, watu wote ma agents wanajua umekufa. Hii inaitagwa colony, na hawa watu wote wako hapa ni watu ilisemekana walikufa. Mpaka Van Damme akasema all the agency inyuothe mukiri andu athike.
Lebanon.
Beirut, actually.
Everybody. All agents. Or ex-agents.
Or ex-enemies.
We're too valuable to kill and too dangerous to set free.
Yeah, we are too valuable to kill and so dangerous to set free. Kwanza Van Damme akakumbuka agent fulani yeye mwenyewe alikuwa ametumwa akamuue. Oh. Van Damme pia umekuja huku eh? Wewe ndio ulikuwa umetumwa na CIA uniue. Eh? Eh? Ũrĩa kũragĩthiĩ, wewe ndio ulikuwa umetumwa uniue. Eh? Na kukumbuka vizuri zaidi we. We are all ex agencies. Hakuna haja ya kupigana. And we are all dead to the outside world. Sisi wote tumekufa na tukazikwa. Sasa hakuna mtu anaweza toka hapa mwanzo, watu wenyu walikuzika na wakasahau na wewe. Van Damme.
Perfect.
Kisha kuna saa ukiwa kwa hii colony, kuna saa unapatiwa. Ukiambiwa urudi kwa cottage yako, unapatiwa hapa basi dakika chache zaidi. Uwe umerudi na umesign. Hivi ndio, haya ndio maisha yenye kwa zenye wizi. There is no way unaweza toka kwa hii colony. Utaishi hapa hadi wakati utazeeka ukufe. Lakini ukiwa hapa CIA inakutumia. Mwanzo wote wenye wako hapa ni maagency. Sasa wanatumiagwa na CIA. For example, kuna ndege la United States of America ambao laaminika liliweza kulipuliwa. Lakini serikali ya United States of America inasema hapa basi ni ajali ya kawaida. It is engine failure. Kwa hivyo mambo kama hayo yuwaga yanaletwa hapa. Yakiletwa hapa yanajadiliwa na hawa maagents. Wakijadiliana wakitumia mitambo za satellite. Mwanzo picha zote za dunia za satellite zinaletwa ara za Nyawezi. Na kwa hivyo hapa basi bila shaka pale Goldsmith, Alex Goldsmith alikuja kumleta Jean Claude Van Damme ara za Nyawezi. Akamwambia Jean Claude Van Damme, varia, sisi sasa akili zetu tunawekwa uhai, lakini akili zetu zinatumiwa hapa basi na CIA agency hapa kwa hii colony. For example, hili ndege lilipuka. President wa United States of America, President Donald Trump anadai hapa basi bila shaka pale, kulingana na ripoti yenye ameletewa, Donald Trump anadai hapa basi hii inaaminika ni engine failure ya ndege. Yani ndege liliweza kulipuka tu venye hapa basi ni kawaida tu. Hapa basi kuliweza kuwa na engine failure. Lakini wao lazima wachunguze, waambie CIA kama kweli wao wanaona ni hivyo. Na wanakuwa na picha za satellite. Kwa hivyo lile ndege liliweza kuletwa ara za Nyawezi kutumia picha za satellite. Sikiza mtazamaji, kuna ndege ambayo lilipuka na likaua watu zaidi ya 50. Serikali kupitia kwa msemaji ama kupitia kwa president inasema hapa basi ni ajali ya kawaida. Lakini wana CIA wanahofia huenda sio ajali ya kawaida. Kwa hivyo wana CIA wanatumia wale wataalamu wako kwa agency kuchunguza kama kweli ni ajali ya kawaida. Kwa hivyo kutumia picha za satellite waliweza kuileta hapa basi ile ndege. Sasa ni hapa kwa colony waliweza kuleta ndege. Ndege inasemekana ilikuwa imeenda stare kama hiyo, ikaripuka, watu wote wakakufa. Unaona? Lakini hawa watu wenye wako kwa colony, unasikia wote ni ma ex agency, ni watu wenye ujuzi wa hali ya juu zaidi. Walichukua zile hapa basi bila shaka picha za satellite tena, wakaanza kuchunguza.
Anyone?
Nero ile kitu inatendeka hapa ni hawa watu wenye wako kwa colony wanaona. Kwa hivyo walianza kuchunguza, wakasema ile ndege iletwe tena. Van Damme ni mmoja wao sasa leo hii lile ndege lirudishwe.
Na Van Damme akacheki wenye president anaongea akasema president kuna kitu anajua lakini hataki kuambia raia ili raia wasiwe na wasiwasi. Alright. Kisha ndege lenyewe likaweza kuletwa. Ndege kuletwa ikaonekana hapa basi kuna aina fulani ya jet ilipita hapo mbio sana.
No, an F-4 Weasel.
Recreate the computer simulation to include this new...
Jet aina ya F4 Weasel ndio hiyo. Jet aina ya F4 Weasel kutoka upande wa Korea ilipita ara zenye wezi. Jet aina ya F4 Weasel ilipita hapo ikawacha kombora, ndio ndege la Kiamerika likalipuka. Kwa hivyo venye serikali inasema si ukweli, ati ni ajali ya kawaida. It's an F4 Weasel from Korea ndio ililipua lile ndege la Kiamerika. Kwa sababu Amerika inafungia Korea kutengeneza zana za kivita kama vile nuclear warhead, atomic scud na makombora zingine kama hizo. Sasa ndio sababu Korea iliweza kuangamiza hapa basi ma Americans. Ala, na Van Damme akakuja kufahamishwa hapa basi bila shaka pale na yule mzee kwa jina la Alex Goldsmith kwa maana kweti hakuna mtu anaweza toboa kutoroka kutoka huku, kwa sababu hii colony iko kwa island. Hii colony iko kwa island. Na hii colony ikiwa kwa island, maji yenye imezingira hii colony inakuwaga imewekwa electrical rays kiasi kwamba ukijaribu kuanguka kidogo unapigwa shock, unalipuliwa. Kwa hivyo hakuna namna ya kuchomoka kwa hii colony. Nobody has ever escaped and nobody can ever escape and you should never think of escaping. Na Van Damme akafahamishwa kila mtu ambaye ako hapa akikuja akiwa mgeni anapatiagwa guardian, yani anapatiagwa mtu wa kumfuata, na ukikosekana lazima huyo mtu akufuate na akulete. Hivi ndivyo kunaendaga. Alright. Lakini sasa mwenye ako na taabu ni bibie. Oh yeah. Sasa bibie anashindwa atafanya namna gani? Mwanzo yeye anaamini venye watu wanasema kwamba na kweti bwanake aliweza kuiaga dunia kwenye mission. Oh yeah. Anasikia kama anaweza jiweka kwa swimming pool akufe. Lakini bibie aliweza kupigiwa simu kuchomoka upande wa Rome, na akafahamishwa kuna watu wanataka kumpatia kazi, na wale watu wanataka kumpatia kazi hata wanajua yeye ako na mimba, lakini watampatia kazi na wataweza kumshughulikia apate mtoto na kisha wampatie kazi. Mwanzo wanajua yeye ni mtu ambaye anajua kazi yenye wanatafuta sana, wanatafuta mtu wa kazi na wanataka kumpatia kazi. Kwa hivyo akafahamishwa asije akawa na wasiwasi, atatumiwa tikiti ya ndege ili kisha aweze kuelekea moja kwa moja hadi upande wa Rome. Chasha alikubali, kisha na maana hakuwa na la kufanya wala la kutenda, akakubali. Wakati huo huo kwenye basement za colony, kumbe kuna ndege fulani ambao huaga inaleta vyakula na inachukua hapa basi bila shaka pale exhaust zile vitu ambazo zimeharibika huku na kadhalika. Kuna ndege huaga inaleta chakula, kuna ndege ambalo huaga linaleta chakula, na wakati limekaribia, kila mtu anaambiwa arudi kwa cottage yake, yani kwa maskani lake. Unaona? Hilo ndege huaga basi linakuja mara kwa mara kuleta chakula, na kuna vitu ambazo huaga linabeba kutoka ara zenye wizi, matakataka na nini, linaenda kutupa. Na wakati lile ndege linakuja, huaga zile electro rays zinatolewa kwa maji ili chakula ziangushwe. Nataka ushike mtazamaji, 24 hours na Van Damme akaanza kupima venye lile ndege linakujaga. Wakati lile ndege linakuja, ndivyo tu zile electro rays zinatoleagwa. Unaona? Na Van Damme anafanya hesabu, unaona zile, hizo ndizo electro rays zinatolewa, chakula zinaangushwa. Unaona? Chakula zikiangushwa, wafanyikazi wa hapa kwa hii colony wanakuja wanachukua zile chakula, kisha wanachukua takataka na vitu zingine ambazo hawatumi, wanazifunga, ndege linaokota linaenda nazo. Hapa hivyo ndivyo kunaendeleaga. Ndege waga linakuja linaokota takataka design kama hiyo, linaenda nazo. Sasa hiyo limeshaangusha chakula. Na wakati ambapo hapa basi bila shaka pale chakula zinaangushwa, na wakati ambapo takataka zinachukuliwa na ndege, hiyo tu ndio wakati ambapo hakunaga electrolytes kwa maji. Sasa Van Damme akaendelea kutime. Kwanza akaanza kuhesabu ni siku gani, juu Van Damme akona plan ya kuchomoka kwa hii koloni. Van Damme akaanza kuhesabu ni siku gani na gani ndege linakujaga. Kwa hivyo alitengeneza kalenda. Unaona? Van Damme alitengeneza kalenda design kama hiyo. Jamaa wetu Jean Claude Van Damme alitengeneza kalenda ili awe na time ni siku gani na gani ndege huwaga linaleta chakula.
Hicho ni kitu cha kwanza. Alright. Van Damme akahesabu na akajua. Elewa ni siku nenda siku rudi. Bibie na yeye alishaitwa kura upande wa Rome.
E signore, 14.000 lire per piacere. Grazie.
Kumbuka aliweza kuahidiwa kazi bibie jamaa wetu Jean Claude Van Damme, ukipenda hapa basi bila shaka pale jina lake ni Catherine. Catherine aliitwa kazi huko upande wa Rome, na kwa hivyo aliweza kukuingilia hapa basi upande wa Rome, Italy. Sasa bibi yake Jean Claude Van Damme ako upande wa Rome. Sasa makosa aliahidiwa kazi na kama mama ambaye anajua bwanake alikufa, kama mama mwenye anajua hapa basi hata iona bwanake, kama mama mwenye anajua hapa basi ako na mimba na anahitaji basi bila shaka pale kulea yule mtoto wake, ilibidi akubali ile kazi, ilibidi mama aweze kukubali ile kazi. Sasa bibi yake jamaa wetu Jean Claude Van Damme washalala alifahamishwa asije akawa na wasiwasi kwamba na kueti hapa atakaa maisha mazuri na atapatiwa kila kitu ambacho anataka na kadhalika. Lakini mtazamaji, ebu kagua sasa, ebu cheka maneno mwanzo. Na yeye Jean Claude Van Damme amekaa sasa, akadai hataendelea hapa basi kuchechemea tena na mti na lazima aanze kufanyisha mwili wake mazoezi. Jitu kwa jina la Jean Claude Van Damme. Na Jean Claude Van Damme nia na mishoni yake kisha na sababu ya kukuja kukuandalia mazoezi kama vile na kuandalia this time round ni kwa sababu cheki cheki nani why mtazamaji, mtu kama wewe ukijaribu kufanya kitu kama hii utanyaba uhai, amini usiamini. Van Damme anakuandalia mazoezi stara kama hii, kisha na maana hapa basi Jean Claude Van Damme anataka kuhepa kutoka kwenye hizi territory aende akaishi maisha yake. Yeye haamini anaweza kaendelea kuporea hapa basi kwa ile koloni. Cheki mazoezi yenye anakuandalia shasha, anajishikilia na medhagiro na kisha anafanya pressure hapa, kisha anafanya mazoezi ya venye anaweza kaa muda mrefu sana kwa maji bila kupumua, inaitwa master breathing. Wololo yaye wa na juu haja hauko hakuna saa, anapima muda na sigara. Anaona? Asante sana. Au maridadi Jean Claude au Van Damme anafanya mazoezi design kama hiyo. Cheki Van Damme sasa anakuandalia mazoezi stara kama hiyo. Van Damme cheki mwanza anajua in one way or the other, in one way or the other, Jean Claude Van Damme anaamini lazima ataweza kuchomoka ara zenyewe hizi, na kwa hivyo anakuandalia mazoezi stara kama hiyo. Anaendelea kuhesabu ni siku gani ambazo hapa basi bila shaka pale lile ni gari litakuja kupita. Siku nenda siku rudi. Lakini katika ile harakati ya kujaribu kupatia hapa basi bila shaka pale wana CIA usaidizi, jangili moja aliweza kutega makombora na akahusika na kifo na vifo za watu wengi zaidi. Serikali inasema ni terrorist, lakini ile habari iliweza kuletwa hapa basi bila shaka pale kwa koloni. Ile habari iliweza kuletwa kwa koloni. Wolulu yaye. Ile habari imeletwa kwa koloni. Kwa hivyo hapa kwa koloni wanafanya utafiti na uchunguzi kujua ili kuweza kusaidia wana CIA kuambia kama kweli hii ni terrorist iliweza kufanya kile kitendo. Lakini kumbe hichi sio kitendo chenye kiliweza kufanywa na materrorist. Kitendo chenyewe kiliweza kufanywa hapa basi bila shaka pale na Stavros. Na Stavros alifanya hivi ili Van Damme aone na akamwambia I have your butterfly. Hii kuna maana gani? Stavros ako na bibi yake Jean Claude Van Damme. Nerua Stavros ako na machungu sana na Van Damme. Mwanzo Stavros anadai Van Damme aliweza kuhusika na kifo cha bibi yake na mtoto wake. Kwa hivyo Stavros anataka kumuua Jean Claude Van Damme. Kwa hivyo alitumia Stavros message. Mwanzo alijua tu Stavros ataweza kuona hapa basi hii information na akamwambia I have your butterfly. Kwa nini amwambie stari kama hiyo? Kwa sababu bibi Jean Claude Van Damme anakuaga amechorwa kipepeo. Kipepeo ndio butterfly. Anakuaga amechorwa kipepeo basi kwa mgongo. Kumaanisha wale ambao walimuitia bibi yake Van Damme kazi, sio ati ni kazi walikuwa wanamuitia, hawa ni majangili wake Stavros.
You were out.
Na Stavros ako na machungu, ako na kisasi na anamtaka Jean Claude Van Damme. Sasa Jean Claude Van Damme alikuja kubonga hapa basi bila shaka pale na yule Goldsmith. Akauliza Alex Goldsmith kama Stavros anajua story kuhusu hii koloni. Lakini Stavros ama jamaa wetu hapa basi Van Damme akaambiwa na Goldsmith kwamba na kueti Stavros anajua story kuhusu koloni. Anajua vizuri zaidi. Na Stavros ndiye amehusika na vifo za maagency wengi zaidi. Na Stavros bado ndiye amesababisha hapa basi bila shaka pale maagency wengi zaidi kuletwa hapa kwa hii koloni.
Unaona? Stavros sasa. Huko Stavros alikuja akapatia mama check, akaambia mama, nimekupatia kazi, lakini kazi utaanza baada ya kupata mtoto. Wa! Sasa Van Damme ametokwa na wazimu. Kisha na maana amejua bibi yake ako mikononi mwake hapa basi Stavros. Na najua bibi ni mjamzito. Van Damme ametokwa na wazimu sasa. Jamaa wetu Jean Claude Van Damme sasa kwa hakika ametokwa na wazimu. Van Damme ametokwa na wazimu sasa. Ni kufanya mazoezi stari nyingine deadly. Mwanzo in one way or the other, lazima Van Damme aweze kuchomoka hapa sasa. Kama kuna kitu na ambacho ameapa kuchomoka, lazima achomoke ara zenye wizi. Mwanzo it's not only about bibi yake, ni pamoja mpaka na mtoto wake. Sasa Van Damme hawezi akataka kuimagine ati mtu ako na bibi yake na mtoto wake. Ai, Van Damme hataki kuimagine ati kuna mtu ambaye ako na bibi yake na mtoto wake, na yeye hakuna kitu ambacho anaweza akafanya. Na sasa kuongeza ati ule jamani gaidi. Haya, Van Damme anacheki anaona hapana. Jamaa wetu Jean Claude Van Damme anakuandalia mazoezi sasa na machungu. Bibi yangu, mtoto yangu, na wewe ni gaidi? Hapana. Na kisha mimi niko hapa kwa koroni, siwezi nikaisha hapa kwa koroni. Sasa nakuandalia mazoezi, anaweza kaa muda mrefu zaidi hapa basi bila shaka pale kwa maji bila kupumua. Hayo ndio mazoezi yenye anakuandalia, namna venye anaweza kaa muda mrefu zaidi basi bila shaka pale kwa maji bila kupumua. Van Damme anaweza kaa kwa lisali moja mzima hapa basi bila shaka pale kwa maji bila kupumua. Shasha, hayo ndio mazoezi yenye jamaa wetu Jean Claude Van Damme anakuandalia shasha. Washalala master breathing, na muda anahesabu basi kupitia ile sigara yake ambazo wanapatia hapa basi za kuvuta. Mwanzo kumbuka, Van Damme bado ako kwa hii koroni. Sasa Van Damme ni mtaalamu na anajua kitu moja, wakati ndege linakuja kupita lazima ukuje uwekelee kidole yako kwa system za hii koroni kuonesha na wewe uko kwa cottage yako. Sasa yeye alitengeneza kakitu kisha akakata ngozi ya kidole chake gumba, akakata ngozi ya kidole chake gumba kisha akaidungilia kwa ile raba. Unaona? Ngozi ya kidole gumba akaichomoa diseni kama hiyo, na kisha akaidungilia kwa hii raba. Unaona? Ndiyo ndege likipita wakiambiwa wakuja waekelee kidole wakiwa kwa cottage kuoneshana wako kwa nyumba, ile raba ikuje idungishe ile ngozi. Wanakoroni wadhani yeye bado ako. Mwanzo wakati ndege linakimbilia linapita, watu waga wanaambiwa wote wakuje. Sasa aliweka tu maji design kama hiyo, takuwa tumemwagika, kisha hiyo itateremuka iguze ionekane yeye yako, lakini yeye sasa anataka kuhepa. Jamaa wetu Jean Claude Van Damme ameshachora plani namna ya kuhepa. Sasa hataki mchezo. Jamaa wetu Jean Claude Van Damme anataka kuhepa Van Damme, yuataka kuhepa Van Damme, Van Damme yuataka kuhepa jamaa wetu Jean Claude Van Damme. 5 4 3 2 1, maji na mwagika inda. Ati sasa yeye ako kwa nyumba. Kwa nyumba gani? Na najua hii tu ndio wakati ambapo zile hapa basi electrolytes zinaondolewa kwa maji. Kwa hivyo hizo chakula zikienda kuanguka yeye anaanguka nazo. Cheki. Hizo chakula zikienda kuanguka yeye anaanguka nazo. Ila saa yao ya koroni ni ulimu. Taki upuzi. Lazima nikao kwa bibi yangu. Kumbuka yeye hakuambia mtu yoyote. Yeye hii ni mission nataka kuiandaa yeye mwenyewe. Jamaa wetu Jean Claude Van Damme. Ruka electrolytes, chakula ikifika electrolytes inaondoka na yeye anafika. Maridadi. Bash. Kisha nikukimbia mbio mbio. Lakini kumbe kuna jitu linakuwaga limewekwa hapa kucheki mtu asiwahi pita. Kwa hivyo Van Damme akadhani sasa amechora sana, kumbe yeye hapa basi anadhani ameangukiwa, ameangukia, kumbe ni kuangukiwa. Makosa. Jean Claude Van Damme anadhani ameangukia, kumbe ni kuangukiwa. Mwanzo kumbe koroni inakuwaga imeweka ulinzi kule upande wa chini kuhakikisha hakuna mtu anaweza toroka kidhaa kama hii. Van Damme kufika upande wa chini alipata sasa mlinzi. Na unaona ni wakati hawa wanaweka takataka na kuchukua chakula. Van Damme alinyongoa oye yai. Na elewa ndege likishachukua takataka hii maji yote, kwa hii maji yote kutakuwa na nyaya za umeme. Wololo yaye. Electrolytes zenye zinapigaga watu shock vibaya zaidi. Na Van Damme unaona anang'ang'ana basi na lile jitu na muda na mwanzo ndege liko karibu kuchukua takataka na kuchomoka. Hawa wameshachukua chakula tayari na wameshaweka hapa basi bila shaka pale takataka. Sasa ni ndege ripite lichukue zile takataka sasa. Na Van Damme bado anakabidhiana na lile jitu. Tafuta Hewa kidogo kidogo, weka jitu kando, jamaa wetu Jean Claude Van Damme, weka jitu kando diseni kama hiyo, jitu nalo likaendea hewa. Van Damme anaona muda unayoyoma, akakuja akajishikilia kwa takataka. Cheki Jean Claude Van Damme ajishikilia kwa takataka, jitu nalo ndilo hilo, ni wakati linatafuta hewa. Hawa wameweka takataka, wamechukua chakula na ni kuchomoka. Ndege nalo likuje lichukue hapa basi, bila shaka pale zile ukipenda sasa, bila shaka pale chakula. Cheki venye ndege huwaga linachukua chakula, ndege linakuja linachukua chakula stara kama hiyo. Van Damme amejishikilia. Asante. Kisha ruktale inarudishwa, kurudishwa yule jamaa kule chini hakuwa amechomoka, alipigwa shock akakatakatwa into pieces, kumalizwa wa na ndege likachomoka. Lakini Van Damme amejishikilia, Van Damme amejishikilia kwa zile takataka. Anataka kwenda kuokoa bibi yake jamaa wetu Jean Claude Van Damme. Takataka zinavurutwa na wenye wako kwa ndege sara kama hii. Mwanzo waga zinavurutwa polepole, zinakuja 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 mpaka zinaingia kwa ndege. Hicho ni kitendo waga kinafanywa huenda mara moja ama mara mbili hapa basi kwa mwezi. Na Van Damme ametype, amejua na amejua, na sasa ako karibu hapa basi kuingia kwa lile ndege. Sasa ile baridi inamgonga, kumbuka the higher you go the colder it comes. Wololo yaye. Van Damme ile baridi inamgonga, hujawaiona baridi plus hapa basi bila shaka pale upepo. Oh, cheki mikono inaendelea kukauka, lakini kuona anakutwa ukauka, alisahau. Akashika gaidi inda, akashika yule soja akamuuliza, do you have a parachute? Jamaa akasema ndio. Okay, bye. Kusema kuna parachute. Jamaa anasema sisi wote tunakuwaga na parachute. We, nimesikia Musyoka amegongwa. Ati umesikia Musyoka? Nikolia Musyoka ako wapi? Musyoka nimegonga nikaweka kando. Wewe na unaitwa nani? Ah, Mbita Motuko, Motuko hata wewe utateremuka. Akiangai mtu anatelemunywa, akiangai mtu anatelemunywa, akateremushwa hata yeye Musyoka. Ya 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 ya. Musyoka ameteremushwa vile vile. Wololo yaye. Santa sana Van Damme. Wewe. Sisi tuko huku yu. Hata kama mko yu, mnanipeleka down. Stock mchezo. Asante sana. Sasa wacha wafike. Kaikada ni joginoi. Van Damme ameshachomoka. Ikasemekana hapa basi Goldsmith atumwe amfuate mara moja. And that is an order. Goldsmith amfuate mara moja basi bila shaka pale na wataki mchezo. Sasa na yeye hapa basi Dennis Rodman ndiye huyu. Na Van Damme anahitaji masilaha. Niki nduthie tarathie. We. Nilisikia uko koroni. Simuniambiwa nilikufa. Dennis Rodman akamwambia watu kama sisi tunajuaga mambo ya koroni. Mimi najua ulienda koroni. Okay. Nahitaji masilaha. Na kama unasema umefunga, nimefungua. Wacha upuzi. Walianzana. Unawezaje piga marisasi mlango ya duka yangu? Rrrr, wote ndani. Nataka masilaha nani? Na wewe bwana mnakuaga na mchezo. Yaani wewe unataka masilaha, ndio niuzie masilaha haraka aliki. Niuzie masilaha.
Check this out. Laser sight.
Masilaha kila aina iko hapa. Ukitaka ile bunduki kali, hiyo iko hapa. Ukitaka hata kombora iko hapa, marisasi iko hapa, kila kitu iko hapa. Hadi grenade. Kila kitu aina silaha unataka iko hapa. Unanilipa aje? Nigukomba favarai, nigukomba. Ha! We, sitaki deni. We. Kama ni deni bye, atakapima mwangaza. Mambo ya deni sitaki. Hii, mimi nadhani nimekuja na fujo namna hiyo kwa sababu kuna pesa. Hey, bye. We, bado kijana ndĩrenda ndege na bado we ndio utaendesha hiyo ndege. Nahitaji mpaka ndege. Ati ndege. Kukomba. Kai. Nikukopeshee mpaka ndege. Alafu kulipa utalipa lini? Tukishuka ndege hivi, nikienda kishuka kwa ndege nitakulipa. Haya, sawa. Najua wewe hujai kataa na deni ya mtu. Sasa wakiwa juu ya ndege, jamaa wetu anataka kwanza, kitu cha kwanza anataka kuingia kwenye base lake. Acheki kama ni kweli gaidi ako na bibi yake. Haya, cheki maneno. Sasa kuteremka itabidi watumie parachute. Van Damme akamuuliza, hii parachute unasema kweli inafanya kazi vizuri? Hii ni parachute mzuri kabisa. Na bora inakaa kama mpira ni yake sasa. Ai, hii siamini. Na ili niamini inafanya kazi tunaenda na wewe. Akamrusha Dennis Rodman. Ati ili waende na yeye juu ile Parachute amepatiwa, haiamini. Sasa wanaanguka wakiwa wote wawili na wameacha ndege kuwa peke yake kule juu angani. Jamaa wetu Jean Claude Van Damme wako sasa na Dennis Rodman. Dennis Rodman hakuwa anataka hii kazi, yeye alikuwa anataka alipo arudi, lakini Van Damme haamini hii parachute. Cheki ile aina ya parachute yenye amepatiwa, na ndio sababu hakuwa anaiamini. Ndio sababu Van Damme hakuiamini. Mwanzo kumshika hapa basi alimshika kwa hewa design kama Dennis Rodman, kisha akafungua parachute. Inakaa kama mpira. Ikakuja kagoga mawe, lakini haiwezi kafanya kitu. Kweli agani njega we. Dennis Rodman analeta shida wewe bana, nipatie pesa yangu. Akaambiwa sijali. Maybe.
It's my hairstylist.
Did you test it? Did you?
I don't need to test it. I built it.
I'll see you back at your shop. And maybe I'll give you the access codes.
Yeah, maybe I'll give you, maybe nitakuja kukulipa. K. Maybe ndio wewe usijali. Wewe bana nipatie pesa. Hii, yawa. Hii mtu ametaki kupatia mimi pesa. Van Damme hadi kwake sasa. Kumbe Stavros alishajua Van Damme ametoroka kwa koloni. Stavros ameshajua na akatuma magaidi. Sasa Van Damme akaona kama ni mtoto wake amewekwa hapa, akajua kumbe mpaka mtoto ashazaliwa. Lakini ni plani. Hii ni setup. Chunga sana Van Damme, hii ni setup. Hawa watu wanataka kukuua. Baka kama baka mtoto amepatikana. Mbona magaidi wanacheza na mimi? Lakini itabidi uchunge sana Jean Claude Van Damme. Mwenye aliona ati akiwekwa ni kama mtoto. Huyu sio mtoto. Hilo ni kombola. Na huyu sio mboch. Huyu ni gaidi. Chunga sana Van Damme. Ati ni mtoto. Oi, 3 2 1. Kombola. Rkurupuka. Alafu Van Damme maskini wa Mungu kufika upande wa nje. Majangili. Kibao kwanza huyu nadinga. Van Damme akaruka karibu kukanyangwa. Kidogo wakamwanza. Maskini jamaa wetu Jean Claude Van Damme. Majangili wameshamwanza tayari. Akaruka kwa ile swimming pool yake design kama hiyo ndani, na kisha sasa kuanza majangili. Mwanzo majangili nyinyi pia mchunge. Mwanzo huyu na yeye bana machezo. Huyu ni Jean Claude Van Damme. Ai, na Jean Claude Van Damme. Dangama. Dangamanya, yani hawezi akataka kujua kama mko wengi ama mko magaidi aina gani. Aliwanza sasa. Van Damme amewanza wale majangili. Kichwa Karash. Asante sana. Kama ni mimi mmetumwa kuja kuua IC, mchunge sana. Mwanzo mnacheza na mnyama kidogo, akaona yule mama. Sasa Van Damme anahurumia mwanamke, gai woye mtumia, nitauaje mama, nitauaje mama? Lakini yule mama anachukua hadi grenade cheki, akaamua kumaliza Jean Claude Van Damme. Na hapo ndipo Van Damme alimpiga risasi, kumpiga risasi mama akarusha hapa basi hadi grenade kwa swimming pool. Hadi grenade kuingia kwa swimming pool ikalipua maji. Sasa maji ikatoka ikiwa moto yote shasha. Cheki. Swimming pool inaripuka vibaya zaidi. Lipua yule mama. Ai, na Van Damme uchunge, bado kuna magaidi wengine. Van Damme alikuwa anamhurumia mama, lakini yule mama ni jangili. Yule mama ni jangili. Ndipo akapata kuna kagari kalikuwa kamewekwa ara zenye hizi na kakawekwa tape yenye inakaa ikijirudia. Kuna kagari na kamewekwa recorded tape yenye inakaa ikijirudia rudia. Cheki.
On that Rome. Your baby's due tomorrow. That's his heartbeat. I said, don't be late. Oh, I wouldn't take this car. That's a bit bumpy. Yeah, I'm glad to see you.
Ati kama bado uko uhai, mtoto wako kwa hili hoteli.
How were you?
Mimi ndiye niko na mtoto wako. Na wewe ndiye nataka. Itabidi uharakishe kama unataka kuwa kwa bibi yako na mtoto wako. Kumbe hapa kuna gaidi. Alimalizwa. Anamalizwa. Asante sana Dennis Rodman, tayari ameshakuongorea shasha. Varai, unanilipa ama unilipi? Unanilipa ama unilipi?
Na.
Okay, unataka nikulipe? Hebu kwanza tafuta gari ya kututoa hapa. Kama unataka mshahara yako, tafuta gari ya kututoa hapa nikakupatia pesa. Ha, sasa Dennis Rodman alikosa otherwise. Juu anahitaji kagari kakuwachomoa ara zenye waizi, alijifanya molio molio. Ah, mko namna gani? Mimi uko namna gani?
Kile kitu nene mzuri kabisa. Mimi ni akataimu upande wa engineer bana machezo, akaingia fasta ndani akarakadinga na kisha akafungua na akatoroka nako.
Make it?
Ala.
Why did
Sasa Van Damme anamuuliza Guy, ando maana yake ndo. Sasa si hata hili ungeiba kitu kama pikipiki. Hii ni kitu ya kuiba sasa. Hii ni kitu ya kuiba nani? Kagari kadogo kadonyerere kana katio ka oh, yuololo yaye. Cheki kagari Kenya ameiba. Kagari kadogo sana tena zaidi maskini. Wololo yaye. Kumbe naye Goldsmith alipewa ruhusa na koroni ya kuja kumfuata na kumkamata na kumrudisha ndani ya koroni jamaa wetu Jean Claude Van Damme. Hapa napo kuna watu sabuli ya Nyasiribwi wakuja kucheza sarakasi. Alala yaye. Na Van Damme alipatiwa picha akaambiwa bibi yake ako kwa hili hoteli. Dennis Rodman. Ako ara zenyewe hizi Dennis Rodman. Ashalala Dennis Rodman. Haya, alikuja kuchukua information mwanzo. Hapa basi kuna ripoti zilikuwa zimegojea ziletewe Van Damme. Lakini Dennis Rodman alimwambia Van Damme, sikupatie hii mpaka unipatie pesa. Van Damme akamwambia life, zile account nilikuwa nataka kukulipa nazo ziko empty.
I would love to get paid.
Those bank accounts are fronts. Empty.
Ziko empty. Na hii nachukua. Sasa mbona unanidanganya? Mbona hutaki kunilipa? Lakini Van Damme akamwambia Stavros ako na mtoto wangu na hizi ni picha za mtoto wangu akiwa ndani ya tumbo.
Of my son.
That is the picture of my son.
My boy.
Stavros ako na yeye. Sasa Dennis Rodman akamuuliza, why didn't you tell me? Mbona hukuniambia?
Keep your money. Why are you gentlemen this before?
What do you care?
Mbona huko umeniambia hapo awali? Van Damme akamwambia, mimi niliona wewe unashughulika tu na mambo ya pesa. Niliona tu wewe hapa basi unataka tu pesa. Dennis Rodman akamwambia hapana, sisi ni mabeshte na nitakusaidia kupata mtoto wako na hata deni yote nimekusamea. Kidirolimu tuwe sawa. Bash. Sasa waweze kusaidiana. Dennis Rodman wasaidiane hapa basi bila shaka pale na Jean Claude Van Damme kutafuta hapa basi bila shaka pale Stavros. Mwanzo Stavros hapa basi bila shaka pale ako na mtoto wake Jean Claude Van Damme.
He'll do it.
Ala, sasa Van Damme alianza kutumia mitambo kumtafuta hapa basi bila shaka pale Stavros. Mwanzo hata kwa lile hoteli ambapo hapa basi Van Damme alikuwa nadhani atakuja kupata bibi yake, alipata tu ni picha za mtoto wake.
Stavros.
Wololo yaye. Kwa hivyo waliendelea kuchunguza pahali ambapo wanaweza kumpata hapa basi bila shaka pale Stavros, na wakaweza kupata basi Stavros ako kwa hoteli fulani. Kwa hivyo wakati Stavros alipata information kwamba na kweti amejulikana kwa lile hoteli ambapo alipo, aliamua kuhamisha bibi Van Damme kutoka kwa ile hoteli na kumpeleka hapa basi hospitalini, na akawacha ujumbe, nimeenda hospitalini. Anajua Van Damme atakuja hapa. Kwa hivyo alichukua bibi yake Van Damme speed speed, alichukua bibi yake Van Damme speed speed hapa basi bila shaka para stara kama hiyo, na kuna pahali yaaminika lazima apite. Kwa hivyo vikosi tofauti tofauti vya kiwana polisi vilitumwa kuja kumngojea Stavros. Mwanzo unasikia Stavros ni gaidi na ni terrorist ambaye is the most wanted gaidi, ni jangili na ambaye ni most wanted. Kumbe aminika hapa basi kuna harusi ambayo inaendelea kufungwa ara za nyowizi, kuna doa inaendelea kufungwa ara za nyowizi, na aminika Stavros ataweza kupita ara za nyowizi. Kwa hivyo wana polisi walikuwa hapa basi rashakapara kwa wingi zaidi, ikiwemo wana CIA. Vikosi tofauti tofauti vya kimajangili viko ara za nyowizi vinamngojea hapa basi Stavros. Na Jean Claude Van Damme vile vile ako hapa kwa na Dennis Rodman, akuwa amejifanya hapa basi ati yeye ni yoyo, ni yori yori. Cheko barero shisha Van Damme, hey yo, what's up man? Reke gori we no ole gima na nyen man. You know what man? No new shoro wako rugo na moto wagano man. Alright. Lakini vile vile naye Stavros ametuma majangili wake wa ara zenye hizi. Stavros aminika anaweza pita ara zenye hizi, ametuma majangili wake. Kuna vikosi vya akina CIA na vikosi zingine tofauti tofauti bizara chakaparo kipena za kiwana polisi. Ala, ya Amerika Stavros lazima atapita ara zenye hizi. Lakini Stavros alimset Jean Claude Van Damme. Mwanzo Van Damme alicheki akaona bibi yake kwa amebebwa na dinga, anapelekwa hospitalini sasa. Sasa Stavros anataka kumtia wazimu Jean Claude Van Damme. Van Damme alichomoka mbio mbio, cheki. Lakini majangili wake Stavros wakachomoa lile dinga.
Mama akamuona Van Damme akadai is alive, ni bwana yangu ako uhai bana. Jaribu kufungua mlango ukafungwa na majengo biashara shaka parasara kama hiyo. Van Damme na yeye ndio anachomoka mbio mbio, lakini Stavros alimuenjoy Van Damme mwanzo, alichomoka mbele yake Van Damme live and direct. Oyo, I told you, kucheza na mimi ni kucheza na mnyama. Van Damme akamwambia take me, wachana na bibi yangu na mtoto wangu, take me. Lakini Stavros akamwambia mimi nawataka nyote watatu, I want to kill the three of you.
Listening. Thinking about wearing black.
Let my wife go. Take me.
Well, actually, Jack, I think I'm going to take all three of you.
I think I wanna take three of you. Lakini kidogo hivi wana CIA walimuona na Stavros ameweka hapa basi masniper upande wa juu. Wana CIA wamemuona hapa basi bila shaka pale jamaa yule gaidi kwa jina la Stavros. Majangili wake Stavros wakawanza wanapolisi. Wanapolisi na wao wakawanza hapa basi bila shaka pale majangili wake Stavros, ikiwemo basi Stavros, na Stavros ameshahepa tayari. Huyu jangili anakuwa mnyama mdedri. Mwanzo Stavros ameshahepa tayari. Hapa na hapa ni kitanzi sasa baina ya majangili na wanapolisi. Majangili na upande wa juu kuna sniper. Sniper wake hapa basi bila shaka pale Stavros. Kuna sniper wake Stavros. Chungeni. Sniper ni huyo anamaliza wanapolisi. Dennis Rodman amemuona, Jean Claude Van Damme amemuona yule sniper. Sniper wake Stavros afuatwe sasa. Sniper wake Stavros afuatwe. Cheka maneno. Watu innocent wanapigwa marasasi. Hivi ndivyo amezoea kufanya Stavros. Ndio sababu unasikia Stavros is the most wanted terrorist in all over the world. Na hapa kuna jangili wake Stavros, sabidi uweze kuchunga sana jamaa wetu Jean Claude Van Damme. Alipigwa marasasi jangili wake Stavros, alipigwa marasasi bishara shaka para na wana CIA agencies. Alala yaye washalala. Van Damme fuata yule sniper sasa. Van Damme fuata yule sniper. Jamaa wetu Jean Claude Van Damme anamfuata yule sniper sasa, bampa tu bampa, hapa kwa hapa, nyuma kwa nyuma, na hawezi kamwacha aende. Sasa wewe sniper, hakika utapinda. Wewe sniper, hakika utapinda. Anaitwa Jean Claude Van Damme. Wololo yaye. Jangili ndiye huyo. Yule gaidi ndiye huyo. Dennis Rodman na yeye ndiye huyo anafuata mdogo mdogo. Dennis Rodman anafuata pole pole tena chini kwa chini. Dennis Rodman, asante sana kuingia, akafuatwa na gaidi. Angalia padini kuue kichwa, ati niue kichwa. Unaua kichwa kwani hungeniua na mgongo? Fala wewe. Akashika gaidi. Dennis Rodman. Dennis Rodman ati niue kichwa. Alafu ukiua kichwa goda kuraga mutwe. Pata madundi. Chunga sana ule jangili jamaa wetu Dennis Rodman. Hey. Ai. Ukabawe akashika gaidi akamweka kwa basi lenye lilikuwa na Githurai huyo. Gaidi andũ a Githurai. Washalala. Dennis Rodman. Walala. Dennis Rodman. Jangili na yeye ndiye huyu ni sniper. Ni jangili wake Stavros. Alikuja kwa hoteli. Kwa hoteli ambapo anapoleaga, akacheki upande wa reverse, akahakikisha hakuna mtu anamfuata. Lakini Van Damme ako na yeye bumper to bumper. Jangili ndiye huyo kwa elevator, panda upande wa juu kabisa. Mwanzo huyu jangili ako na jumba lake kwa hili building, jumba ambalo hapa basi anapolea. Yule jangili ako na jumba lake ambalo anapolea kwa lile hoteli sasa. Cheka maneno. Washalala. Wololo yaye. Van Damme. Jangili kwenda kuingia kwa jumba lake, Van Damme ako nyuma. Where is my wife?
What you're talking about.
I don't know what you are talking. Na uchunge hii briefcase ni bunduki. Hii briefcase ni bunduki. Chunga sana Van Damme. Wenye hoteli wakasikia kuna mlio wa marasasi kule upande wa juu. Na kwa hivyo bila kupoteza wakati wakapigia wana polisi, wewe ndugite borithi tamata kiambire kuraga na kule iguru. Van Damme na lile jangili shisha. Asante. Lakini kidogo hivi kukaingia jangili mwingine. Chunga Van Damme. Van Damme ndio huyo gaidi mwingine. Jangili kwa jina la Zing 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 kuchomoka China. Masenare kutoka upande wa China kwa jina la Zing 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 akakuingilia. Sasa Van Damme kuna watu wawili kwa bidii na huyo akajifanya amekufa. Huyo akajifanya amekufa na ni jaro. Zing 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 Zing. Ndio huyo. Zing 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 Zing. Hey, Zing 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 Zing. Wazimu. Zing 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 Zing. Huyu ni mashine ya kuchomoka upande wa China. Kwanza anatupa viatu, anatoa kisu. Cheki. Zing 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 zing. Kutupa viatu, inda inda. Kutoa kisu.
Aka makusha. Ai, wololo yaye. Akona visu kwa miguu. Zing zing zing. Chunga Van Damme. Chunga sana jamaa wetu Jean Claude Van Damme. Zing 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 zing. Kata kata maua. Walalo yaye. We hado hado ara ukoragwo na tuhiũi. Yani we badala ya kucha ni visu. Eh? Badala ya kucha ni visu. Eh? Wewe badala ya kucha ni visu. Ah, wekewa mlango. Zing zing zing. Zing zing yako na masilaha zingine. Rrrr, akatoa nini? Waya ya kumjonga Van Damme. Toa waya na amewacha ameseti kisu. Amewacha ameseti kisu. Sasa yule jangili mwingine kuona Van Damme karibu akufe akakuja mbio mbio. Oh, we akue gukua ira reke njuke ndeithĩrĩrie gũkũraga. Akachukua bunduki na kuna kisu iliwacho imesetiwa kwa mlango. Van Damme akashika huyo akampepeta diseni moja dedi zaidi, akamnyonga na zile mawaya zake, akamnyonga mbaya mbovu. Yule mwingine kwenda kuamuka, cheki venye alifanywa, pigwa teke, akadungwa shingo na kisu stara kama hiyo, kumalizwa. Huyu naye akanyongwa na kumalizwa na zile kamba zake. Huyo mwanaume ni hatari. Anaitwa Jean Claude Van Damme. Yeye abana machezo, lakini bado hajapata bibi yake. Ajabu ni kuwa bado hajapata bibi yake. Wanapolisi nao wakakuja mbio mbio, kisha Van Damme akapata hapa basi direction yenye namuonyesha bibi yako ako kwa hospitali pahali fulani. Hii yote ni Stavros anamfanyia. Mwanzo Stavros anataka kumtesa Jean Claude Van Damme iko kama revenge ya kifo cha bibi yake na mtoto wake. Ni wakati wanapolisi wanakuingilia, lakini Van Damme alipita hapa basi kwa kamba za elevator. Asante sana Van Damme, pita kwa kamba za elevator stara kama ya ishara shakapara na kuchomoka. Wa Jean Claude Van Damme. Hatimaye bibi yake naye ndiye huyu sasa amepelekwa hospitalini. Woi, hajui chenye ambacho kinaendelea. Anauliza kwa nini bwana kwa bwanangu? Akaambiwa wacha maneno mingi, kwanza kuja tukusaidie kupata mtoto. Kuja tukusaidie kupata mtoto, wacha maneno mushta, wacha maneno mingi.
Jack's coming.
We, huyu mama akipata mtoto, mimi nachukua mtoto naenda na yeye, na wewe uwe huyu daktari na umuue Van Damme. Jangili akawachua mission kumuua Van Damme, kuwaua hapa basi wale madaktari na kuua bibie Van Damme. Van Damme naye alikuja kumtafuta sasa hapa basi Dennis Rodman. We, shh, natukuwe oka kuja. Hapa kuna padri ambao wanakuaga ara zenye hizi. Hapa kuna mapadri wanakaga huku upande wa chini, kazi yao pia wanakuaga basi na mitambo nyingi zaidi za tarakishi. Tarakilishi ama ukipenda hapa basi bila shaka pale mitambo ya kompyuta. Wanatumia zile mitambo zao za tarakilishi hapa basi kuweza kuchunguza mambo na vitu sehemu tofauti tofauti, kutumia zile mitambo zao za tarakilishi. Enyewe hapa basi jamaa wetu Jean Claude Van Damme alikuingilia kura upande wa ndani. Anajua bibi amepelekwa hospitalini, lakini sasa hajui bibi yako kwa hospitali gani. Alikuja akapata hapa basi tupadri tuko hapa basi tuingi zaidi. We, huyu ni Van Damme. Oh, hello tako Van Damme, nyitira kidirolimu, tuko pamoja. Wa shalala. Why? Enyewe ikawa ndivyo hivyo, mambo yako sara kama hiyo. Na sasa ni kuchunguza mpaka waweze kujua hospitali ambalo alipelekwa bibi Jean Claude Van Damme liko wapi. Hospitali ambalo alipelekwa bibi Jean Claude Van Damme liko wapi? We, padri, sisi ni watu ya Mungu, niki unaenda kutuonia nyonyo kwa gwikara atia? Bora unaleta picha za tabia baya. Kwa nini unaleta picha kama hizo? Lakini walianza kuchunguza, wanatafuta hapa basi bila shaka pale Dr. Maria Trifori. Dr. Maria Trifori aminika hapa basi huyo ndiye ako na mama. Kwa hivyo alianza kuchunguza hapa basi Dr. Maria Trifori, hospitali liko wapi, liko basement gani, linaweza patikana wapi na kadhalika. Lakini wakati wanachunguza, kuna information zilitumwa kutoka kwa colony, pahali ambapo Dr. Maria Trifori alipo. Unaona? Mpaka jamaa wetu Van Damme akamwambia thank you. Van Damme aliweza kuwashukuru, thank you for the blessing. Message imetoka kwa Van Damme. Hiyo sasa imetumwa kwa colony. Mwanzo wale wako kwa colony pia.
Wanasaidia Van Damme. Kwa nini? Wangependa hapa basi Stavros aweze kuangamizwa, na wanajua Van Damme anafuata Stavros. Asante sana maridadi. Kwa hivyo jamaa wetu Jean Claude Van Damme alikuja kuchomoka design kama hii shasha. Jean Claude Van Damme alikuja kuchomoka wakiwa na Dennis Rodman, wameshajua pahali ambapo hospitali lilipo, hospitali na ambalo hapa basi alipelekwa bibie Jean Claude Van Damme, yule mama kwa jina la Catherine. Asante sana maridadi. Na kwa hivyo hapa basi bila shaka pale jamaa wetu aliweza kuwatakia wale mapadri kila laheri, nao mapadri wakamtakia kila laheri, naye hapa basi akachomoka stara kama hiyo kwenda kutafuta bibi yake shasha. Bibie na yeye ndiye huyu, ni wakati anakuja kujifungua mtoto. Bibie Jean Claude Van Damme ni wakati anakuja kujifungua mtoto. Hawa nao kufika hapa pale walipitia hoi, walipata kunahitaji kulipuliwa, na kwa hivyo Dennis Rodman akatega kakombora. Dennis Rodman akatega kakombora design kama hiyo. Asante sana Dennis Rodman ametega kakombora
My friend.
maridadi.
Perfect anything.
Na kisha sasa hii kilipuka, mkiwa hapa mtaumia. Togwe katia ama wewe ulipuka, mimi ni wacho nikipita. Hapana, wacha tuwaya tumeheng, kisha turushe mawe. Akaona kichwa ya mtu. Wewe wakuira wewe ni sore. Ti ati ni urude na guo, sina ubaya na wewe, ni kupima. Kupima nayo ikakataa. Kwa sababu ni skali ya kichwa cha mtu. Hili ugweka atia hihi. Akachukua mawe. We, mawe. Wewe sio sukari ya kichwa. Lipua. Asante sana. Ili walikuwa wanalipua ili wapate hapa basi shimo la kupita. Wakienda kumtafuta sasa Stavros. Mamana yeye aliweza kujifungua hapa basi mtoto wa kiume, yani kakijana. Asante sana mama, ameshajifungua kijana tayari, maridadi pose kibisha. Asante sana mama, tayari kajifungua hapa basi mtoto wa kiume hapa basi, kaboy is a baby boy. Van Damme na wao sasa ni kuelekea kwenye basement za lile hospitali sasa. Van Damme umeshapata direction ya pahali ambapo lile hospitali lilipo. Mtoi ndiye huyu, lakini wakati tu mtoto alipatikana alipelekewa Stavros makosa, kisha mama akabakia na jangili mwenye amebakia pale kwa hospitali ameambiwa amuue Catherine na amuue hata hapa basi Dr. Maria Trifori. Van Damme nao ndio hawa mbio mbio wakiwa na Dennis Rodman. Faster faster, spidisha Van Damme, mwanzo bibi yako atauawa. Spidisha sana Van Damme, mwanzo bibi yako atauawa. Faster faster, Dennis Rodman apita upande mwingine na Jean Claude Van Damme apita upande mwingine. Acha kuangusha vitu bwana. Ina kilimo. Wacha kuangusha vitu, utafanya tujulikane tuko ara zenye hizi. Na kwa hospitali bado kumewachwa magaidi wengine. Dennis Rodman kuna magaidi walikuja, akaamua kujifanya mkukuta, kumbe kwa bahati mzuri mlango ikafunguka. He, mwathani okaga ũguo. Van Damme na yeye anakupata ukiwa na binocular, anakuwa na anachukua zile binocular. Van Damme. Mama na yeye, thank you for your work, now we kill you. Catherine kuona hivyo alichukua kisu ya mgongo akapatwa kofi, naye mama akachukua mashindano za hospitali, piga mashindano mingi za hospitali. Sura hii ala. Wakati wa huo Dennis Rodman naye alikuja akapatana hapa basi na mtu amevalia. Kuja hapa wewe, chukua di. Mnakuja kumbe kugeuka alipatana na Van Damme. We nini? Wacha. Niko kuguthoria nini? Huyu ni mimi ati ni wewe. Wewe ni ndera kugutha biũ. Wewe ni mimi bwana. Eke. Nini huyu? Oh, kai ma ũngĩkuĩte uru. Tiganie we. Kama sio wewe ungekuwa umekufa vibaya. Yani anamwambia ningekuwa nimekuua vibaya. Ni venye nimeona ni wewe. Dennis Rodman, Jean Claude Van Damme. Ukabawe. No kile unyamaze. Sitaki wenzako wajue. Mdogo mdogo Jean Claude Van Damme. Awa na kibia kibia. Muturi, Muturi, Kimani, hapa ni kwa hospitali. Hapana kibia ovyo ovyo. Unaigua? Irogoge, irogoge. Unasikia? Karaja Muturami, Karaja Muturami. Nyamaza, hapa ni hospitali. Mnanyamaza, hapa ni hospitali. Nikiwe.
Kufa. Haya. Asante sana. Maridadi poze kibisha. Van Damme kukaribia pahali bibi yake alipo, aliona kumejaa damu. Kumbuka ni damu ya yule hapa basi bila shaka pale jangili mwenye alipiga pigwa na mashindano. Akadhani bibi yake ameuawa. Akashtuka. Dr. Trifori na yeye ndiyo Dr. Maria Trifori. Lakini Van Damme kucheki, akaona bibi yake ako sawa. What's happening? What is happening? Mama akamwambia niko sawa sawa, hakika maidi ya woi. Walisema umekufa kumbe ukiwa uhai. Walisema umededi, manze kumbe uko uhai sweetheart. Kidogo bwana uko na bunduki bado. No, ni daktari ni rafiki yangu ameokoa maisha yangu. Ni daktari ni rafiki yangu ameweza kuokoa maisha yangu my dear. Achana na yeye, igemo munyaguoko. Toyo dawa kwa munyaguoko. Ukagutumira tare. Huh? Ati nini? Ningeng'oa yeye mkono nitumie kama ni mti. Ako wapi mtoto wetu? Where's my son? Mtoto wetu ako wapi? Jangili amembeba. Ati nini? Ndugatumie ndawa kale ngũgũthĩ ona. Usifanye nikasirike hata wewe nikugonge. Ako wapi mtoto wangu? Ako wapi mtoto wangu? Wewe niambie haraka daktari kabla sijakung'oa mikono yote miwili.
You go get your boy.
Daktari akasema najua pahali gaidi alipo. Dennis Rodman akamwambia Van Damme, wewe chomoka, wacha niwachwe na hawa nikiwashughulikia, wewe nenda ukampata gaidi. Sawa? Sawa sawa. I love you my dear. But kwa sasa wacha niende nikalete mtoto wetu. Huyu jangili lazima tupatie mtoto wetu. Apende asipende lazima atatupatia mtoto wetu. Van Damme akachomoka sasa. Anamtaka Stavros. Jangili hayuko mbali, kumbe ametengeneza nini? Uwanja. Bash. Stavros. Mtoi ndiye huyu. Stavros akamwambia Van Damme, venye tu ulifanya mtoto wangu akufe, hivyo tu ndivyo ambavyo hata wewe utakufa. Weka bunduki chini. Sitaki kukuua ati hivi, sitaki ukufe kifo cha haraka. Nataka uteseke kabla hujakufa. Mtoto wangu kafanya akufe na bibi yangu kafanya akufe. Sasa wacha niite rafiki yangu. We beshte, kuja kuna nyama. Nakumbuka mabeshte wake ni akina Simba, akina Chui, akina Fisi, akina Tiger.
If you live,
Sasa Stavros aliita moja kati ya marafiki wake. Cheki venye kimejaza.
I raise him as my own. You know, men are strong, Jack. But the tiger
Hemorata deta. Ni huyu, ndio huyu mimi. Mimi ni rafiki wa dhati. Nyabia nao. Nianze na nani? Tiger ikaambiwa anza na mtoto.
stepping off the couch.
Na hapa kumejaa hapa basi ma landmine. Wachana na mtoto wangu wewe. Wachana na mtoto wangu. Wachana na mtoto wangu wewe. Wewe. Wachana na mtoto wangu. Wacha kwanza nikule haka katoto ndio kepesi kukula. Haya. Ni nini pusi? Hiyo sio pusi. Ali jam. Van Damme alikuja akaigonga teke. Cheki. Wakati huo hapa basi Dennis Rodman ndio Van Damme akapiga teke moja, wachana na mtoto wangu. Ayo kagudha. Unaligonga. Unaligonga. Wewe chukua mtoto na uchunga malandmine. Chunga sana malandmine wana zenye hizi. Chukua mtoi akachomoka na yeye. Ha, chakula kidogo imeenda imebakia chakula kubwa. Wacha sasa nikule hii. Chakula zinapotea potea namna gani? Haya ya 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 ya. Chakula zinapotea potea. Wewe wacha nikukule tu mara moja juu hakuna pahali unaweza enda. Cheki bwana hii, na hapa kumejaa malandmine. Hapa kumejaa malandmine. Wololo yaye. Inakuja design kama hiyo. Tazama, inakuja design kama hiyo. Dennis Rodman. Nilikuwa yeye ni expert upande wa masilaha. Van Damme na yeye ndiye huyu hapa basi arashaka para na pelekwa mbio mbio na Tiger. Tiger inataka kumsosi Van Damme. Tiger inataka kumsosi jamaa wetu Jean Claude Van Damme. Wewe tuheshimiane na kichakula nani? Tuheshimiane kimsosi. Wewe ni chakula, wacha nikusosi. Usosi nani? Van Damme ni wewe, aro tutageroa we. Kuna vita ingine hatuwezi tukapigana we. Hata kama mimi ni mdede namna gani? Tiger nani? Tiger. Siwezi nikapigana na Tiger hizi. Siwezi nikapigana na Tiger. Chomoka mbio mbio.
Dennis Rodman akacheka kona yenyewe anahitaji kwenda kumsaidia Jean Claude Van Damme, kwa hivyo akachukua kamtoi akaficha ara zenyewe na akamwambia wewe utulia hapa, I will be back. Dennis Rodman akachomoka mbio mbio kwenda kumsaidia Van Damme sasa. Van Damme na yeye amekimbia amefika mwisho wa rodi. Oi. Wewe unahitaji hata kukuliwa na kitunguu. Hey. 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 Tiger inataka kumsusi Van Damme manzi. Tiger inataka kumsusi Van Damme. Right on time. Guy kuja hapa. Junge. Eh? Junge wanyi na wao washuka. Oi. Junge wanyi na wao washuka. Oi. Kwa nini unaleta ujiga? You brale junge wa mama washuka. Hey, ni kubaya sana. Van Damme na yeye ndiye huyo. Jean Claude Van Damme. Ah, yenyewe ni kama nishaka kukula. Hey, ya, nasikia tamaa ya kukuuma mapua. Haya ya. Kumbe kuna jingine anavamia Van Damme. Ili Van Damme arudi mbele akuliwe. Woi, Van Damme akacheki akaona hapa kuna ngazi ambao akateremsha ile yule hapa basi Tiger akamteremsha stara kama hiyo. Tiger akateremka Van Damme, Van Damme anashambuliwa lololo na ya maskini wo yateremka akasosiwe Van Damme. Lakini Van Damme alijishikilia kisha right on time akafika hapa basi Dennis Rodman. Dennis Rodman akafika. Jangili na yeye mwenye anashoot. Ah, we. Njaa haijui ati nyinyi ni wetu. Njaa haijui. Rukia gaidi. Wacha wako jaribu kupeleka na hapa nikukunywa damu, nitakuja kukula nyama baadaye. Jangili akauawa. Kisha Van Damme fasta fasta akarushiwa kamba desene kama hiyo jamaa wetu Jean Claude Van Damme arushiwa kamba fasta fasta desene kama hiyo ruka hadi kuru pano mwingine.
Baby safe.
The baby safe. Tutoke hapa twende. Akamwambia hapana. Stavros must die. Kidirolimo tuko pamoja. Asante sana. Maridadi. Pozi kibisha. Van Damme anamtaka sasa Stavros. Kumbe na yeye Gold RX Goldsmith alikuja akachukua mtoi na kunywa damu. Tegwa. Van Damme tegwa akajifanya amededi. Na hapa kumejaa marandmine, uchunge sana Van Damme. Toka santa chukua. Sasa ni kitanzi baina hapa basi ya Stavros na jamaa wetu Jean Claude Van Damme. Ni kitanzi baina ya Stavros na Jean Claude Van Damme. Wololo yaye washalala kitanzi sasa, bila kusahau nuru hapa basi, bila shaka pale picha letu double team, double team hapa meshini kwenye kipindi cha Lala Salama. Wakati huo huo Tiger nayo ndio hiyo Van Damme chukua Stavros na Van Damme. Van Damme leo yako na machungu, unataka kuua bibi yangu na mtoto. Kitambo nilikuwa nakupiga ikiwa ni kama kazi, lakini sasa hii this now is personal. Madondi 1 2 3 4 8 9 10 100 2000 oh, 900 goodies yada. Goldsmith, RX Goldsmith ametumwa na Korone kumtafuta Van Damme. Dennis Rodman akakanyanga kombora. Dennis Rodman akakanyanga kombora. Akaambiwa sasa wewe ngojea kukufa. Naelewa Dennis Rodman is a weapon expert. Anadirigi na makombora, anajua kutega na kutegua, anajua kuzitengeneza. Huku na yeye Van Damme 1 2 3 amekasirika sasa Van Damme. Kabisa cheki venye anamfanyia Stavros. Amekasirika jamaa wetu Jean Claude Van Damme sasa. Jean Claude Van Damme amekasirika sasa. Jean Claude Van Damme amekasirika. 1 2 3. Asante sana kisha. Oh, ni ojo wewe. Una nino? Pata. Na kuuliza hiyo ikateguliwa na ingine ikateguliwa na ingine ikategua kombora kama 8. Asante. Chukua. Na kuuliza aisee unanijocheki mateke. Asante. Maridadi na zingine bado 1 2 3 4 5 6. Anaitwa Jean Claude Van Damme. Mtu anaweza enda kwanza akule lunch alafu akuje. Hakuna. Hamna cha kukula lunch. Your time is up. Stavros, siku zako za kuishi zimeisha. Kumbe Van Damme alikanyanga kakombora, but amewekelea mguu ukiwa mwepesi. Jangili naye akiringa akakanyanga kombora na akadetonate safety pin, kumaanisha lazima hiyo ilipuke. Kumbe ya Van Damme hakuwa amedetonate safety pin, akatoa mguu. Asante sana.
You're the best now, Stavros.
Kisha Dennis Rodman akamwambia, sikiza, nimechagua makombora kadha wa kadha kama hii na hii, lakini yenye wewe umekanyanga lazima ilipuke. Ugo wewe mkuu already, kumaanisha wewe tayari umesha dedi. Chunga nyuma yako, ndio hiyo. Hey!
Wao walitoroka. Sasa hii kaona ametoroka, hapa kuna chakula yenye iko tayari. Hata kama wewe ni best, ikifika ni kimsosi hakunaga udugu. Toningo dongani ai. Unasikia nani? Ano sasa ni kutafuta mtoto mwanzo, ile kombora moja likiripuka zingine zote zitaripuka. Ni kutafuta mtoto. Kumbe mtoto ameshachukuliwa hapa basi na Alex Goldsmith. Mtoto ndiye huyu, basi tuchomokeni ara zenye wizi. Van Damme amepata mtoto wake na kwa hivyo ni wachomoke. Hadi unaweza kuwa best yangu miaka mingi hivyo alafu nataka kulikula. Tunakufa nawe. Yeye Plus Tiger. Ripuka mbaya mbovu. Tiger ilikuwa inataka kumsozi, kwa hivyo ilibidi hapa basi bila shaka pale waweze kufanya nini? Aweza kuilipua na akajilipua. Wa! Hawa na wao moto inakuja mbio mbio. Moto inakuja mbio mbio. Mwanzo nini maskani rimarupuka vibaya zaidi. Wakajificha na fridge ya Coca-Cola. Wakajificha na fridge ya Coca-Cola. Kisha mripuko basi ukaripua lile basement vibaya zaidi. Lile basement ripuka mbaya mbovu. Ripukia kuro pando hapa basi jangine kwa jina la Stavros mwenye amekuwa msumbufu zaidi. Hata ile tiger yake vile vile ikaweza kurupuka. Yeye Plus Tiger ripuka mbaya mbovu. Hawa nao wakajizuilia ule moto kupitia hapa basi bila shaka para fridge. IDC ni kama hiyo shasha. Washalala. Wa Jean Claude Van Damme ameokoa bibi yake, ameokoa mtoto wake. Cheki kamtoi. Hey, kwani huku ni wapi nilikam? Hebu nirudisheni kwa tubo. Mimi sitaki mchezo ya kukaa huku, huku ni kunoma. Ni kuru muno guku. Akabu usijali. Kumekuwa kuzuri sasa. Mtoi anadai arudishwe kwa tumbo. Mwanzo ati huku niko dedri. But all the same, Jean Claude Van Damme ameokoa maisha ya bibi yake na mtoto wake na akamaliza gaidi, kumaanisha it is a mission accomplished. Lakini Alex Goldsmith akamwambia, we are going back to the colony. It is good. It is a mission accomplished. Lakini tunarudi kwa colony. Lakini Goldsmith akamwambia hakuna haja. Wewe nipatie kasehemu kadogo kanywele yako na hiyo jacket niende niseme umekufa.
Oh, and your shirt.
Hiyo shati na kanywele. Lakini Dennis Rodman akamwambia hapana. Watu hataishi kuambiwa umekufa. Wacha nikuonesha venye tunadili na huyu mtu. Eh? Ile shilingi rrrr, kumbe na kuaga gas. Ikatoa moshi. Wakati natoa moshi, Dennis Rodman akamwambia Van Damme, wewe chukua bibi yako na mtoto wako basi nyinyi muende kabisa. Chukua bibi yako na mtoto wako, nyinyi muende kabisa hapa basi bila shaka paro, wachana na huyu mtu nitakabidhiana naye. Bado unafanya maisha yangu ikuwe gumu. Unajua lazima nirudi kwa Koroni. Akaambiwa usiwe na wasiwasi. Wewe rudi kwa Koroni, mwambie umemkosa. But ndugu brother mpenzi mtazamaji, huku Dennis Rodman akibakia sara kama hiyo, huku naye Goldsmith, Alex Goldsmith akirudi hapa basi bila shaka pale kwa Koroni. Hapa bishi na Mark Cheki, oyoyo, bye bye. Anakicheki na unaona picha yetu double team. Ni mwisho mwisho. Mwanzo ile basi ndugu brother mpenzi mtazamaji, ni kama vya kawaida basi chochote kilicho na mwanzo hata kikiwa kitamu namna gani bishi, lazima kiwe na mwisho wake. Kisha na maana bishi naro picha yetu double team. Mwisho mwisho. Akobishi ni wako Mansarakta Popa Ranking DJ Ranking Afro Amigos Double Team. Mwisho mwisho.